Already with his cabbage and Fidel Castro Phil, all the way from Arizona, USA, and a Kenyan by the way. That is serious face off. Tunangoja vita kesho, tunangoja vita kesho. Hiyo ndio inaitwa serious face off. Please face the cameras. Phil and Anto.
Nakuja kuona nani? Kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha. Kamera ni gani tuifanye? Kuwakumbusha tu. Today. Umekuja kuona.
Hey, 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 hey. Thank you very much mazee. Thank you very much mazee. Karibuni tena on another episode mazee. Naitwa Crushal na mi ndo niko guys. So guys, Vurugu 2 finally imehappen. Na imekuwa very interesting, ilikuwa well organized mazee. Big up Obinna mazee. Hii kitu umeanza usiachilie. Bana, imekuwa very nice. Mi okay, sijaiona kutoka mwanzo cause nilikuwa naona The Polygamist mazee. Pia pressure huku hivi nje. Umeona venye sijui Janice sijui anafanyia nani. So mi niko zile za mazee. Nikiwa katikati ya watu hata siwezi changia juu sijui ni nini inaendelea kwa hiyo kitu. So due to peer pressure nimeenda nikaicheki. But sasa nilikuwa nashinda nikichungulia chungulia kwa simu nikaona Khaligraph ana perform. So kuanzia hapo kwa Khaligraph, nikaanza kuconcentrate bana. So after hapo I think walileta kina Zarika na dem fulani wa TZ. Zarika akapiga odem, akashinda. Next wakaleta, sijui walileta ya nani, alafu Mbavu sijui alitokea wapi nini. Ikakaa ni kama Mbavu anakaa kupigana na huyo jamaa huyo Somali boxer. Then all of a sudden Mbavu amejishasha, ameingia, ametoa nguo nini, akimbia kimbia huko akitaka kuchapa huyo Somali boxer. Tena nasikia oh, Obinna amechukua microphone anasema, you know what? Mbavu atapigana na huyo jamaa December sasa, I think itakuwa Vurugu 3. So after hapo visanga zikaanza guys. Aina nakwambia nimecheka hadi mwisho. So another interesting fight yenye ilikuwa hapo ni ya Arrow Bwoy na huyu jamaa, huyu ex wa nani wa Zari anaitwa Shakib. Hii vita hata venye wasi walikuwa wana predict, walikuwa wanaona juu ya body size ya Arrow Bwoy, walikuwa wanaona ni kama Arrow Bwoy atafinya Shakib mbaya, but ole wenyu guys. Shakib amekuja akafinya Arrow Bwoy within 30 seconds of the fight alikuwa ashapiga Arrow Bwoy nini KO. Dakika ya kwanza tena KO. Ikabaki sasa mazee Arrow Bwoy ametutengenezea meme bana. Comment section wako zile za huyu ni Arrow Bwoy ama ni Arrow Root. Mazee hadi Nadia. Nadia mazee amesikia aibu man. Si kila mtu ako Shakib, Shakib, Shakib. Lakini mazee big up to Arrow Bwoy mazee. You know, Arrow Bwoy yeye alikuwa anapiga tu mavipindi zake badala apige tizi. Yeye anapiga vipindi kama Mbavu. Yaani ati Mbavu sasa ndio mentor. Bro, kuna watu wengine kwa hii life haufai kufuatana nao. Unaona? Juu utaingia tu kwa shimo direct. Unafuata Mbavu. Shakib ni, first of all, he is a professional boxer and then alikuwa anapiga tizi. Wewe kazi ni vipindi, hapa na hapa na hapa na hapa. Haupigi tizi. Uko hapo hivyo tunakuja kutupea element of surprise. Wewe ndio umekuwa surprise. Shakib. But Shakib ni mkali. Shakib ni mkali. Hata venye naona ati Majembe anajichocha huko hivyo ati ni mwana Majembe sasa ati Ati anajichocha hapo hivyo, ameekelea ugali sijui kilo ngapi kwa meza, alafu ana watch game, alafu ameandika hapo ati guys, mnaona kama Shakib anaweza nipiga? Shakib anaweza kuinua vibaya sana bro. Vita moja ama mbili isikuchoche. You know, you're an amateur boxer. Shakib mazee asai yako I think professional or something. No, umeona venye aliingia Shakib akiingia kwa hiyo ring alikuwa very composed. Ako composed mazee, anashindwa hii shughuli itaisha saa ngapi? Hata venye ameingia hakuna ati ile kukimbia kimbia sijui juu, anajua anaenda kudeal na nani. Anajua huyu jamaa ni msanii. Huyu jamaa yes, kwa mic atanizima. But kwa vita msee, mi najua mambo yangu, unaona. Haya. Hiyo vita ikaisha. Sasa vita ya mwisho sasa yenye ilikuwa inafaa kufunga, yenye ilifunga show ni ya Phil na Gachau guys. Sasa ameshinda akipigana banta online, mwingine amekuja na cabbage. Si unajua Gachau na Kikuyu inamaanisha ndama. Phil anakuja hapo na cabbage interview ati, leo ndama lazima tumlishe chakula zake. Na mi ungeniuliza my opinion, mi naona hii match ya nani? Hii match ya what? Ya Shakib ndio wangefunga. Because hiyo match imekuwa very entertaining. Hii match ya kina Phil na Gachau, every 2 seconds wameshikana. Every 2 seconds wameshikana. But Gachau alianza fiti sana. Alikuwa na throw majab but hayuko sure of himself. Badala a throw jab land, yeye ana throw ku aim target, anaona oya, kumbe anaweza mfikia uso. Kumbe Phil ni mjanja. Phil anajua Gachau anatumia ana abuse ma drugs, ana abuse testosterone, ana abuse nini? Ana abuse hizi vitu zingine zinaitwaje? Hizi vitu zingine zile steroids. So steroids na testosterone za kujidunga haziwezi compete na natural nini strength guys. You know that. You know that testosterone na nini iko level moja na processed food, energy drinks and all that. Phil yeye ame make sure yeye amekula, anakula manyama nini, food yake imekuwa digested through the normal process of digestion of you know. But sasa hii ya Gachau anapewa testosterone ni kitu haijatengenezwa na mwili, hiyo yenye anajidunga. Hiyo yenye anajidunga ni artificial. Yenye ni kama energy drinks venye inakupa quick fix. So unapata hii stuff yes inamfanya buff but ina overload nini mwili yake. Because brain haijui, brain inajua we si mimi nimeunda hiki. Brain inajua si mimi nimeunda hiki kitu. So siwezi detect, as in, sijui, sielewi. So iko tu hapo inafanya mambo zake. But brain inajua tu ile the amount of strength yenye imeproduciwa na body. Hiyo ingine ya kuongezwa, hiyo ni ya kukama. So unapata Gachau ange last 10 rounds. Na hapo ndio Phil amecapitalize because Phil pia aju hapo na land jab zake fiti. Phil hapo na land jab zake fiti. Unaona? So Gachau imefika level mazi jamaa amechoka kaa zombie. Ushaona zombie apocalypse? Ati vipi Gachau? Mazi Gachau amenichekesha. Wasa wamepigana wamechoka. Bado. Hadi macho haijifungui. Mazi hapo Phil yake ameangukia. Phil ameangukia, anatumia natural strength. Na ndo naambianga wase. But Gachau yenyewe anakuwaga nini? Anakuwaga ame open up anasema yeye abuse hizo testosterone because Gachau sio boxer, yeye ni bodybuilder. Yeye ni wale wa kwenda kusimama hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. I need strength mob. Kusimama tu hapo, kufanya hivi hivi, and then kidogo unakuwa declared sijui Mr Kenya or whatever. Unaona? So yeye akiabuse those testosterone and whatever, Ni ya kufanya body yake ikuwe big and nini, ikuwe big. Unaona? But kuhema nayo lazima atahema. Juu hiyo body ni heavy na brain haijaizoea. Brain haijui that kind of weight. Ni kama wase wanaendanga kupiga Ozempic. Na unapiga Ozempic huko. Instead waambie brain yako ni aje, wacha to reduce the amount of food we are eating. Wewe unaona unapiga Ozempic, lakini brain haujai update, hiyo inajua bado tunakulanga kuku mbili, unga kg 2. Before ujue umenona tena. Unaona? So the best kind of exercise inaanzianga kwa brain. Unaona? Brain inakwambia buda, lift weights, hakuna shortcuts, usijidunge hizo vitu. So manze Gachau imefika dakika, Gachau amezima guys. Gachau amebebwa na stretcher amepelekwa OC manze. Get well soon Gachau manze, nitaget kujua kuliendaje juu ya story yake, but what? Ah man. But anyway, the whole event manze ilikuwa well organized. Imetu entertain mbaya. Manze big up to artists wa Kenya manze wenye wana show up for these events, mse kama Khaligraph. Buda Ruger hadi amekuja. Manze unajua nilikuwa nashindwa, Obinna atatoa wapi pesa, ata afford aje Ruger? Buda Ruger ametokea. Mimi unajua nilikuwa nadhani tena ni vipindi, nilikuwa nadhani ataita ule Ruger ni wa Kayole ama anakuwaga wapi, ule Ruger wa Kenya ule. Buda Ruger amekuja na akafunika show guys, akapiga hapo zile mabanga zake. Alafu akamaliza ati MC anaita huyu jamaa wa Empire anaitwa Hakim. Anaanza kuimba zile ngoma za Empire. Manze wasa wamekaa tu wanamwangalia tu hivi. Ako Kenya put your hands up. Wasa wako tu zile za yo, una do nini manze? Si tunangoja fight ya kina Gachau. You know, si tuende mtaa. Wewe unakuja kuturukia rukia hapa stage sijui. Alikuwa anaimba imba sijui nini. Man, sisi tunakujua kama actor. Hata ukiimba huko ndani kwa hiyo kipindi tu, bado tunakujua wewe ni actor, unaimba huko ndani. Unaona, probably umeandikiwa ngoma, probably hata una lip sync. Hatuja identify na wewe as an artist, we identify with you as an actor. So unakuja hapo kwa ring kutuwastia time. Majamaa anamwangalia tu hivyo anashindwa yo. Manze, lakini big up to all those fighters wenye wametokea hapo. Nimeona pia kina politicians, kina Babu Owino, Jalas. Manze, hii industry itasapotiwa na nani kama sisi? Mimi pia ni venye tu man, kuna crowd zingine kidogo ishi kwangu manze. Unajua, unakumbuka kama ile vurugu yenye ilikuwa Kasa, watu walikuwa naiponwa matenje aje. Naibua tenje ndani ya arena. So mi manze na support kwa umbali, so unaona hadi nimestream hadi saa hiyo siku nimeshinda tu nikistream. Manze, big up to everyone supporting the creative economy manze. Hii ndio it. This is the gold. This is the employment we always ask for. Hii ndio ile tunaambianga government, serikali saidia, badala ya kuikia serikali saidia. Hizi ndo mboka guys. Hizi ndo, I'm very proud of Obinna manze. Lakini Obinna manze, next time manze, you are the event organizer, you are the CEO. Saa zingine just chill, chill. Wewe ukuje tu ile time ya kupeana the final nini belt. Wase watakupea more respect. Other than event ni yako, wewe ndo CEO na wewe ndo MC, wewe ndo unaendea fighters huko nje. Wewe ndo bado bouncer, unaambia watu watoke sijui. Yo, create that aura fulani ya usikue mazee, unajifanyia kila kitu inamaanisha you don't trust your team, and your team wataona au msee ni micromanage, msee hatu trust. Unaona team yako inashindwa, okay, so basi umetupea kazi ya nini kama we bado ndo unakuja ku MC, we bado ndo bouncer, we ndo munez. Unajua saa zingine tu ni poa tu uachie watu wako wa trust fully, wamalize job and then waseme and finally now we want to invite our CEO. Wasa wacha kuona the whole day, wacha kuona the whole day. Watoke hapo mapiga kisuti, wasa watakuheshimu mazee. Lakini ukishinda mazee hivi wewe ndio kila kitu. Anyway, maybe ni venye naanza, it's your baby, you're trying to, but teamwork Ndio hiyo huwa inashinda games, manze. Teamwork ndio hiyo inashinda games. Utatoka hapo uko exhausted for no reason, vitu zenye unge delegate. Manze, so Vurugu tunangoja hiyo December. Bana we, hii kitu najua wase wengi wametoka hapo na do. Shakiba I think ametoka na mita, nani, huo mwenye alikuwa na fight na yeye ametoka na half M. Wakina Gachau sijui wanatoka na ngapi, but yo, yeah, that was a well organized event. Manze, mimi naitwa Crushal. See you on the next one. Adios.